Hadi hizi ni
Mkenya is here. Mkenya mwenyewe. Unaambia nini Wakenya?
Nasema tu Wakenya, tarehe ni 20 Disemba baba.
Eh.
Mambo itachemka hii town.
Itakuwa mbaya.
Kama umepanga event tarehe 20 Disemba, you postpone the event ama you cancel until next year.
Asake akifanya yake Nairobi, tunafanya yetu hapa.
Itakuwa mbaya.
Kabisa baba, kabisa kabisa. Kitale itatii.
K-Town.
Unasema watu wameacha tabia za kitambo, kuheshimu kama bedroom.
Kabisa. Hiyo unajua watu waheshimu hiyo siku hizi.
Hata mimi nakumbuka nimewahi pigwa kofi nikashindwa kuona mbele. Nilikuwa najaribu kufanya ukora mahali.
Saa hiyo watoto wanalala kwa bedroom ya unazungumzia kwa bedroom ya mzae. Zamani unapatikana kwa bedroom ya mzae aje.
Aje unapita hata kukua karibu ndugu mkubwa siku hizi.
Mambo yamebadilika baba.
Sasa naona watoto wanaruka kwa kitanda ya wazazi.
Mambo yamebadilika. Unajua zamani bedroom ilikuwa ni ya wazazi. Wewe ungepatikana hapo kama nani?
Kwanza Western.
Ilikuwa watu walikuwa wanafuata hizo tamaduni kabisa. But siku hizi mambo yamebadilika kidogo. Wanasema ni dijitali.
Tarehe 20 Disemba, tarehe 20 Disemba
Tarehe 20 Disemba.
Ni event, waambie event gani?
Kitale,
Ni event kubwa sana.
Itakuja kuua.
Event kubwa sana. Ni event ya Wakenya.
Yeah.
Kwa hivyo familia ya Wakenya itakuwa inakutana.
ya Wakenya. Na ukiona KTOWN tumekuja hapa.
Familia KTOWN bwana. Naona wako sawa.
Yeah, inaitwa KTOWN Podcast.
Muendelee hivyo, muendelee hivyo.
Kitale Media.
Soon we love him in the podcast.
Soon. By the way,
Kabisa kabisa. Haina shida, haina shida.
Sawa sawa, thank you.
Muendelee kabisa hivyo.
sawa, thanks.
Bana.
Thank you, Alai.